Akipasua mbarika hiyo jana, naibu rais Rigathi Gachagua akihudhuria kanisa katika kaunti ya Nyeri alikiri kuwa serikali inapitia changamoto za kifedha.
Having challenges in paying salaries. Last week, some loans had matured and they have to be paid because we have obligation.
Kama unashindwa kulipa mishahara, wewe utashughulikia Kenya namna gani? Utashughulikia chakula ya wananchi namna gani? Utashughulikia maisha ya wananchi namna gani?
Going forward, it will be suicidal as a country to default servicing our debts because we will be downgraded globally and no investors will be ready to come and invest in Kenya.
Ila usemi wake kuwa madeni yanayolipwa yalichukuliwa baada ya salamu za maridhiano kati ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga umetajwa kuwa usio wa kweli.
Having challenges in giving money to governors because the handshake government ruined this economy. They borrowed money left, right and center.
It's dishonest. It's pure dishonest. It's taking Kenyans' intelligence for granted. I think we are smarter than that. Some of them were taken during President Kibaki's time and even during Moi's time, because some of these loans, they are 30 years, others are 40. They are long-term loans.
Ile pesa mlitoa subsidy wakati mlichukua usukani wa Kenya, mkatoa subsidy ya mafuta ya magari, mkatoa subsidy ya unga. Hiyo pesa mlipeleka wapi? Hii maneno yenu mnasema oh, sijui hii Kenya haina pesa, pengine ni kujificha tu, mupore Kenya, mupore Kenya na familia zenu, mnatufunga macho.
Suluhu ya kukabiliana na changamoto iliyoko ni ipi?
We don't have a revenue problem. I think we are a spoiled country. We've been living beyond our means, and unless we become prudent in the way our priorities in terms of expenditure, it really doesn't matter how much KRA collects.
Mshauri wa masuala ya uchumi wa Rais William Ruto, David Ndii, alikisia kuwa huenda handisheki ikahitajika iwapo maandamano ya Azimio yatakuwepo.
Between the two protagonists, it's inevitable they will have to make peace. Otherwise, the situation will get worse. Revenue collection, tax collection will become very difficult.
Sasa macho yote yameelekezwa kwa Rais William Ruto ambaye kabla ya kuchukua usukani alieleza Wakenya mipango ambayo angeitumia kukabiliana na deni la zaidi ya trilioni 9.
Ile kitu mlikuwa mnatuambia bottom up economic model ilienda wapi? Kwani hiyo bottom up economic model ni collapse of Kenyan economy?
So when you are a presidential candidate, you have all these super, super solutions on how you're going to fix the economy. Wait until you get to State House. You put the Bible down and you discover how tough it is to manage an economy. The ball still squarely lies on the president. He has to lead from the front. He has to minimize the rhetoric. He has to fold his sleeves and go to work with the deputy president.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.